Kunihangaisha huko, nikakuja mpaka mwisho hapa, tukaweka hizi mataa, nikakuja Esirulo, si ndio? Nikakuja Ebukanga, si ni kweli? So mimi tukakuja Buyangu. So tumekuja hii dunia kwa shughuli hiyo ya maendeleo, si namna hiyo? Lakini leo tumefika hapa kwa sababu awamu ya serikali tuliyokuwa nayo imefika mwisho tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi kama wananchi wa Kenya mtapata nafasi ingine tena ya kuchagua serikali ingine. Nyinyi watu wa hapa Mwicho na Emuhaya, mko na hiyo habari ya kwamba mko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mumepata hiyo habari? Mbona watu wengine wanakaa kama hawajapata? Hata wale ambao wamejapata habari na muktasari mumekosa, hata muktasari peke yake. Mumepata habari? Sasa nawauliza nyinyi, nyinyi ni mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Huyu mama ananiambia hatupangwingwi. So muko chonjo? Nyinyi hamwezi kupangwa na mtu, eh? So ndio mnaona tumefika hapa, na mimi nataka tu niwaambie mambo mawili. Sisi tumekubaliana katika muungano wetu wa chama ya ANC, Ford Kenya na UDA ya kwamba priority yetu sio mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, sio nini ya Ruto atapata ama Musalia ama Weta ama